Hello, good morning. How are you? Nashukuru Mungu tena sana na nataka kusema Mungu kweli kuna watu wanapenda. Na nikisema kuna watu wanapenda, kwa kweli kuna watu wanapenda. Nilitazama pale hivyo wakati Senior David alikuwa naomba usaidizi. Kwa mara ya kwanza alimpigia DCI Frederick. Na wakati alipompigia DCI Frederick hakuchukua simu, yani simu ililia na ilipolia ilikatwa mara ya kwanza, ikapigwa kwa mara ya pili tena ikalia na ikakatwa. Kwa mara ya tatu ikapigwa, ikaenda mteja hapatikani. Ikapigwa kwa mara ya tatu tena ikasema mteja hapatikani. Kama ni wewe na ni rafiki yako unampigia, ungefanya aje? Jiulize. Haya, akachukua simu akampigia kaka huyu Jared. Naye Jared akawa available na akakimbia kuja kumsaidia mwenzake. Na hapo ndio alipokutana na haya. Mbona nasema haya? Nasema DCI Fred, Mungu anampenda sana. Na nikisema hivyo namaanisha hivi. Kama angelichukua ile simu na aweze kukimbia mahali pale, na yeye ndio yani amesimamia hii nini, hii, yani anasaidia David, tuseme kama hata hii maofisa wote anawaleta, yeye ndiye anasimamia. Kungekuwaje? Kungekuwaje kama ndiye angekuwa mahali pale, alafu apelekane mahali Champe yako, Charles yako, na yeye ndiye anayejua kila kitu. Si mnaona? Mungu kuna mahali anaweza kukurukisha. Unajua mtu angesema, lakini sasa mbona hachukui simu? Mbona haukuchukua simu? Unaona ile kulaumu. Saa zingine kitu iki happen, it happen for a reason. And when it happen, just thank God, because God know why it is happening the way it is happening. Now, yeye ndio tena mumemwona, ndiye amekuja kuokoa Senior David na ile bomu aliwachiwa kwenye tumbo. Manake wale watu ni magaidi, ni mashetani, ni watu wana roho mbaya, ni watu ambao hawajali. Kama si Mungu pia wa Senior David, wale watu hata wangeenda wamwache pale na waweze kuactivate ile bomu na iweze kupasuka kwa ile nyumba na pia ipasuke kwa tumbo ya Senior David. Ujue Mungu naye ni mwaminifu, Mungu naye ni mwema. Senior David ameruka mitego nyingi ya shetani. Ametegewa mitego nyingi. Mitego nyingi. Na mimi tena nitawakumbusha, nilimwambia ilikuwa tarehe 13 mwezi huu, nikamwambia mishale atapigwa, haitampata na yeye na familia yake, ako protected like a wall of Jericho. Na nikamwambia hakuna chochote kitakachomdhuru. Mliwaona hata wakiwa kule msituni wakiwa wanaenda na Champe, Mungu aliwalinda. Marisasi zilikuwa zinapitia kwa midomo yao, hua hua wote. DCI piu ilipita huko, Senior David pu ikapitia huko. Hebu angalia Mungu vile anawalinda. Kwa kweli Mungu si Adhumani, na Mungu is not from anybody's village. Akisema atakubariki na akisema atakulinda wewe na familia yako, usiwe na shaka kamwe. Usiwe na shaka na usiwe na wasiwasi. Lazima atakulinda, lazima atasimama pamoja nawe. Mitego nyingi Senior David ameruka, ameruka sana. DCI Frederick ameruka mitego nyingi. Kuna mtu alitaka kwenda kumpeleka amfanyie vitu vibaya, akapatikana. Kuna mtu alitaka aende ampeleke jela, akapatikana. Sasa hii nayo shetani alikuwa anataka amlete kwa studio ili aende apatane na huyu Bravo wamfanyie kitu mbaya, lakini Mungu akasema no, I have to save this guy so that he can save others. Mambo mengine ni mambo ya Mungu, na mambo ya Mungu hainaga makosa, hainaga makosa. So tuendelee kushukuru Mungu kwa yote. Mimi najua at the end of the tunnel, and I will keep on saying that, it's not me who said it. At the end of tunnel lazima kuonekane mwangaza. At the end of the tunnel magaidi wote wataisha. Juu magaidi wamejaa everywhere na serikali imefungwa macho. Juu hao watu hawako peke yao, wanatumia nguvu za giza. So tushukuru Mungu kwa yote, na mimi najua kuna wakati utafika tutasahau ambaye yaliyotendeka. Tutasahau yote ambaye yanatendeka sasa hivi. God bless you na mkuwe na siku njema ya baraka na ya mafanikio.